Usikii sasa manzee, kulingana na junetmohammed anasema ati CS wa gender inafaa ikuwe ni mwanaume. Anasema ati mwanaume hata ndio mwenye anaweza fanya kazi vizuri ya kuwakilisha kina mama hata kuliko mama wenyewe. Nikuulize, ukisikia Junet akisema hivi, si pia basi inafaa tu review women rep kama lazima akuwe mama ama namna gani, si ndio? Hebu niambie unadhani aje? Sasa mazee, usikii vile tunabonga saa hizi, Hannah Cheptumoh ule mwenye alikuwa amenominatiwa akuje akuwe CS wa pande ya gender, saa hizi ameshakuwa approved. Na ujue mazee, Junet anaambia huyu madam that kitu ya kwanza anafaa afanye hata before aingie kwa ofisi, inafaa ikuwe mazee ni kuandika apology, apologize kina mama wenye wako Kenya, kwa sababu ile siku yenye alikuwa anafanyiwa interview huko hivyo kwa bunge alisema ati ile kitu inafanyanga mademu wengi wanagenya through femicide inakuanga mademu kutaka maganji, pesa, watu wangu wakileleshwa, na pia mademu wengine labda wakwangi wamesoma. Lakini saa kulingana na Junet anasema that hapo hivyo kwa bunge mahali penye wako kuna mama wengi sana wenye wako na maganji. In fact Junet anasema that Hannah Cheptumoh kusema madema wananga pesa, hiyo ni kwa stereotype. Unanipata? Juu sasa ndio Junet alikuwa anasema hapo hivyo kwa bunge kuna wamama wengi sana wenye wamekafunga. So hiyo argument ya kusema ati madema hawana pesa, hiyo si argument mzuri. Ingawaje Junet anasema yes, ni vizuri umequalify kwa hiyo kiti, lakini make sure that umefanya apology. Sasa wewe unajua kuna pia MCA fulani huko hivyo pande za Kirinyaga anaitwa Lucy Njeri, na jana alikuwa amechapanisha huyu Hannah Cheptumoh kwa sababu huyu Lucy Njeri MCA wa Kirinyaga, mjunia wake dem anaitwa Seth Nyakio aligenya last year huko hivyo pande za Thika Biafra, unanipata? So huyu madam alikuwa anaulizaje, huyu saa Lucy alikuwa anaulizaje Hannah that mtoto wangu alikuwa empowered, mtoto wangu alikuwa educated, na pia mtoto wangu alikuwa well provided for. So hakuna kitu yenye unaweza sema ati mtoto wangu alikuwa ameenda kuchukua pesa kwa a 25 year old man, ama hata ni boy, okay, ni man. Anasema saa huyu ni Lucy alikuwa anasema that vile ingawaje hata tuseme hata kama ni pesa alikuwa ameendea, which sio pesa. Hata Junet anasema hata dem ikiwa amefunga mlango na wako mahali, huyu dem akona right to life, unanipata? So hivyo ndio vile kuko, but either acha tuone vile Hannah mazee atakacheza. Tujue itakuwa ni aje, ama watu watamuuliza iko wapi apology, anasema hana.